Sisemi ati juu uko hivyo ati ni vibaya, but ungenionyesha kwa simu, ungeniambia I'm this, nijue mwenye nadili na yeye.
Mm. Mm.
Mbona ukanitumia wrong picture? Mbona ukanidanganya? Mbona ukafanya nifanye in love with the wrong person?
Siku.
Nakusikiza, kaa pale, kaa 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 kaa.
Okay, nimekaa. Ah ah, you should.
Mike, si ukae muong.
Ah, ah, akae kwanza.
Kwani hebu Mike, unajua Mike kenye unafanya si kitu kizuri.
Mbona sina ananishika? Si akae.
Kukushika si
Kweli kukushika na wewe ni bebu wangu.
nini, kuna nini?
Mimi
Na mbona amekataa kunihug na mimi ni bebu wake?
just mimi kuhug.
Why?
But
Mimi chenye naweza ongelea about yanko yake, si mtu mbaya na si mtu ako na okay, vile mimi namuelewa, sio ingawaje sikujui ndani sana.
Si mtu mbaya. Si mtu mbaya. Okay. Okay, do you
So kazi, about kazi sioni ikiaffectiwa sana juu yeye ni kuni organize, alini organize na sasa nikaingia na sasa nime UK ni London nimetengeneza network.
Alikuorganizia.
Mimi Brenda si kumchapa, so kile anajaribu kutafuta ni venye anajaribu kujipendekeza kwenu na is okay. Mimi vile mtajichukulia I'm okay.
Ishe tu siri yangu na wewe hapa. Ishe tu mimi na mafans. Mike, nimepokea simu mingi sana za wanadada. Wananipigia simu, wengine wana comment hapa live chat, wanasema wanataka sana ukuwe na wao. Kwa sababu wanasema usijilazimishe kuwa kwa ndoa isiyo sahihi. Na wewe mwenyewe venye mambo yameenda, sioni maybe venye mtamalizana na kina Brenda. Na wanadada wanasema hapa they wangependa sana kuwa na wewe.
Unajua
Ni nini unaweza waambia? Guys, hi guys manze, thank you and I really appreciate for the fans. Hii mambo inazidi kuwa magumu sababu, na nikiona ikiwa magumu sana itabidi sasa mimi nitajiondoa. Lakini tena si vizuri kuanzisha mambo na ufike mahali ujiondoe, sababu utakuwa umeumiza 1 2 3. So I think you people you will bear with me, tutasukumana na nyinyi na tutaenda na nyinyi mpaka mahali tumefika. I say thank you and I welcome for this show as Kituo Smart KE TV, and thanks for choosing this TV as Kituo Smart KE TV. Madam Bulwa, wherever you are, be blessed manze. Alafu tuko na watu kama Happiness, wherever you are, be blessed. Baby, wherever you are, be blessed. Faith from Kiambu, Faith Wangari, be blessed. Justo, Mungu akubariki penye huko. And so many people, Ivy, Valentines, Atieno, wote na watu wote wanakuanga hapa, Mungu azidi kuwabariki. Kama sitakusalimia basi nitasema pole. Tukutane next time kwa hiyo show ingine, we'll pick up you people. So niko hapa kwa sababu ya masuala mawili matatu, na leo sitaki tukue na mchezo mwingi. Leo nataka tuelewane hii mambo kwa sababu penye imefikia si kucheka ama si kufanya kila kitu. I'm here with the only Mr. Mike, na Mike tunataka a clarify hii mambo kwa sababu nasikia hii kesi venye inaendelea. Brenda anakuja at the same time Ango anakuja. So sijajua hii mambo itakuwa aje, but pia masaa imeenda, tutaenda tu na masaa. So niko hapa na Mike, na Mike leo nataka tuongeleshane kama watu wa heshima, sababu jana mimi nimekuwa na bibi yako na akaniambia mlipatana ukampiga. Kitu cha kwanza, habari yako?
nzuri.
Aliniambia mlipatana ukampiga. Badala ya nyinyi kukaa chini kusort mambo, but you raised a hand on her. Of which mi siwezi jua si ukweli kupiga mwanamke juu alinionyesha magoti ulimuumiza. So mi nika take this time watu waseme mbona si kuuliza hili swala kwa kamera before maybe Brenda afike ama Ango afike. Mulikuwaje ama kulikuwaje? Juu pia sisi hatuwezi amini Brenda. Thank you. So I think we can start from there, Mike. Acha nikaribia sababu ya sauti.
Okay. Sawa, asante. Mimi kile naweza sema first nashukuru. Yeah, but Brenda alikuja juzi juzi. Juzi alinipigia simu akaniambia nataka kuniona. So,
I think Brenda anasema ni wewe ndio ulikuwa unataka kumuona. Brenda nilikuwa nataka kumuona ama wewe ndio ulikuwa unataka kumuona? Nani alikuwa ni yeye ndiye alikupigia simu?
yeye ndiye alinipigia. Yeah, akaniambia nataka tukuje tuongee.
Tuongee.
Tuongee. So venye nikamwambia tupatane space ingine kwa my cousin. Ako na hoteli kiasi hapo. Nikamwambia tupatane hapo. Akakuja. Alipokuja, alikuja na ile ukali, ile tukiongea tu na mazungumzo akawa ako ile hasira kama zile tu za ile siku ingine. Sasa ukaona kuna zile maneno makali na ni mbele ya watu, kuna marafiki zangu. Mimi nikaona ananiaibisha, but si kumgonga. Juu hata singemgonga nilikuwa mbele ya watu. Lakini chenye nilifanya nilikasirika na tukaletana juu.
Tuliletana juu juu kulikuwa na watu, tulifurugana, yes, lakini si kumchapa.
Tuseme mlifurugana.
Labda kuna venye ili happen, lakini juu nilisikia kwa simu hata message ananitumia nasema nilimchapa, but mimi si kumguza.
Au kuchapa
Mimi si type ya wanaume wenye uchapa.
Ukujaribu kuchapa Brenda?
Mimi si kumchapa.
Na ile alama alikuwa nayo kwa magoti ilikuwa ya nini? Kama
Sasa I don't know because tukiachana hakukuwa na alama yoyote, but kufurugana tulifurugana na alikuwa na zile hasira nini nini nini. I think hii ni mpango tu wamepanga ya kutafuta venye, unajua saa hizi watu wanatafuta wengine venye watawapata hata pesa.
Tunaelewa watu wanatafuta pesa na wanatafuta kupata pesa.
So juu kama ni kumchapa, singekuwa na wenye waliona nikimchapa. Tena ukichapa mtu si anafaa aende police station achukue hata kama ni B3. Tena kuna witness juu tulikuwa mahali public.
Kuna eyewitness yote by that alikuwa hapo.
Yeah, tulikuwa na friends, kulikuwa na watu wengi juu tulikuwa kwa hoteli, si ati na si usiku.
Ilikuwa mchana.
Yeah.
Aliniambia ilikuwa mchana in the afternoon, masaa ya juu, masaa kama hii sasa.
Yeah. Na we unajua kwa mahoteli kuna watu wengi, so kama ingekuwa kwa nyumba tukiwa wawili ingekuwa kitu ingine.
Ingekuwa kitu ingine.
Yeah.
So you are trying to mean that Brenda wewe haukumkuza
Mimi sikumguza na hata sijui story ya kupigana imetoka wapi.
na hukufanya kitu yote naye. Okay, so mimi ningependa
Maybe ni venye waliona wamecreate ile story ingine. Sasa ni kama wanajaribu kutafuta ile makosa ndio.
Ndo maybe story lale kwa upande wako.
Yeah, exactly.
Okay, whichever the case, hatuwezi sema ni ukweli ama ni uongo. Another question ningependa kuuliza, hii mambo saizi imefikia kwa Angle na mimi nasikia Angle anakuja na Angle ndiye alikuwa amekutafutia kazi. Ili swala we mwenyewe kama Mike na umekuwa London sababu ya Angle yake, unalichukulia namna gani?
Kitu ya kwanza nashukuru kwa sababu hii maneno imefika kwa familia. Unajua kuna mambo mingi imefanyika kama familia zote hazijui, wazazi hawajui.
Hazijui.
So mimi kitu ya kwanza naweza shukuru Mungu, ni Mungu tu ananitetea because uncle yake is a good person na tumekuwa London na yeye ni mtu roho safi na ni mtu tumefanya mambo mob na yeye. So ndio maana nilikwambia hii maneno siwezi wekelea mambo ya familia, siwezi wekelea wazazi wa Brenda, siwezi wekelea wazazi wa kina Mso, Yvonne, siwezi wawekelea familia yote juu mtu akikufanyia kitu amekufanyia, mmekosana, tukikosana mimi na wewe hatujakosana na familia. So nachukua mimi na wewe ndio tumekosana. So mimi kila naweza sema anko yake mimi nangojea nisikie venye
Venye Ango anasema.
atasema, venye itakuwa tu na unasema ikue juu unajua ni mata hata wewe hata mimi imenifinyilia ni mambo hata mimi.
Do you Imekusurprise. Okay. Ukujua itafika pale.
Yeah,
Okay. So do you think that maybe Ango akikuja ata affect kwa upande wako wa kazi ama kazi yako itaendelea kuwa venye ilikuwa? Ango akifika maybe mambo yaingilie, cause hatuwezi jua uamuzi wako uko namna gani. Anaweza affect mambo yako ya kazi ama
okay, siwezi sema anko akiegemea upande wangu ama upande wao. Sana sana unajua ni familia yao.
ni familia yao, yeah.
So mimi sitarajii akuje upande wangu.
Wanasemanga damu ni nzito kuliko maji.
Kama mimi. Yeah.
Yeah. So huwezi jua kama atakuwa upande wako ama atakuwa upande wake ama atakuwa neutral, you never know.
So you never know. But venye tu itakuwa mimi nitaichukulia tu venye itakuwa because mimi najua hakuna venye mtu anaweza, wewe unaweza enda kinyume na mtu wenu.
Ni ukweli hakuna venye. Lakini kuna watu wengine ni wazuri, they be neutral. Ni ukweli utapata watu wana, hakuna haja ya mtu kulalia pande zote.
Yeah, unajua kuna mtu anasimama na haki.
Kuna wale watu wanakuanga fair kabisa, hawezi lalia upande wowote. Najua kuna mafani wengi wamesema oh, Kitoo amelalia kwa upande wa kina Brenda, amelalia aje, lakini mimi hakuna upande wenye nimelalia. Unajua sometimes mimi naongeanga unaona niko na hasira ama niko with seriousness. So utaona na kuongelesha uone mimi nakuharass, lakini si kukuharass. Maybe that is my nature. But
Okay, mimi chenye naweza ongelea about yanko yake, si mtu mbaya na si mtu ako na okay, vile mimi namuelewa.
si mtu mbaya.
Sio ingawaje simjui ndani sana.
Si mtu mbaya. Okay. Okay, do you
So kazi about kazi sioni ikiaffectiwa sana juu yeye ni kuni organize, alini organize na sasa nikaingia na sasa nime UK ni London nimetengeneza network.
Alikuwa organizia. Saizi hata ukienda unaweza chapa kazi kivyako.
Naweza kienda kivyangu naweza. So Sioni ikini affect.
Huoni ikiko affect.
Yeah.
Okay.
Lakini mimi singetaka anko yake juu tunaheshimiana.
Maybe ifikie hapo kwa heshima.
Yeah, exact.
So uhusiano mgani unakuanga kati ya wewe na Uncle? Relationship yenu ni kong ama inakuanga namna gani? Ama mlijuana aje maybe wewe na Uncle? Ya huyu msichana.
Yeah, my uncle alikuwa mtu tulijuana before hata tupatane na Brenda, and alikuwa rafiki yangu.
Ya msichana.
Is my best friend. Hata before niingie kwa familia yao, unaona? So venye alipata chance huko London, ndio maana akanikumbuka juu nilikuwa rafiki. Juu huwezi itia mtu kazi, mtu mwenye nilikuwa rafiki na bado niko kwa familia.
Kwa familia.
So nikaona kuna kitu, kuna venye alikuwa, kuna mambo mob ilimfanya ni connect.
Oh, so kulikuwa na kuna mambo yenu pia yenyewe yenye ilifanya akuconnect.
Na tena tukashikana kifamilia.
Mkashikana kifamilia.
Yeah.
If I may ask, huyu wangu alikuanga na connection za huko ama ni pia mtu alikuanga anakaa huko before that? Juu pia nilikuwa nishaongea na Brenda akanipea majibu yake. So pia nataka confirm maybe majibu yako.
Okay, anko yake alikuwa anaenda London, anaishi London na bado alikuwa anarudi huku.
Oh, so anaenda anarudi.
Anaenda anakuja. Unajua ni mtu wa biashara.
But saizi ako tu Kenya.
Saizi ako Kenya. Juu ni mtu anaweza enda anaweza rudi.
Anaweza enda, anaweza rudi. My people, I think you are now listening to these both stories. Now I'm neutral. Mimi silaliangi side yoyote. Mimi ni kusikiza watu, tunapiga story, tunajua mambo iko namna gani. Whichever time you are watching at Kito Smart KE TV, na si tuko hapa kusaidiana hizi familia venye ziko. So hatujui Ango akifika atakuwa pande gani, kwa sababu hata Mike mwenyewe amesema yeye haezi jua Ango atakuwa wapi, cause damu ni nzito kuliko maji. So haezi jua akifika pale damu itaendana na maji ama damu itabaki kwa damu, ama ile pia wao walikuwa na connection zao, ama pia atakuwa fair, neutral, amalize hii kesi kwa uzuri, kwa upole. Juu pia Ango akikuja hapa tutajua mambo yenye hatukuwa tunajua. Maybe Mike amekuwa na mambo yake, Brenda alikuwa na mambo yake, Yvonne mambo yake. So pia Angola akikuja hapa tutazidi kujua mambo yenye hatukukuwa tunajua as wana Kito Smart KE TV. Mike, without wasting time, juu you never know, maybe tunaweza kuwa tunaendelea hivi uone Brenda amefika, juu pia amesema kwenye yako saizi ako karibu kufika. Maybe you have anything yenye unaweza ambia mafans pale, kama ndafikiria kitu maybe nikuje nikwambie, maybe kwa upande wa Ango uambie Ango kitu yoyote, ukiangalia kamera maybe uambie Brenda kitu, anything that is in you. Juu maybe kuna saizi watu wamekujudge, ulipiga Brenda, wengine wamesema maybe hutaki kusaidia familia, maybe yani jieleze kama wewe. Sasa shika hii ujieleze kama wewe.
Unajua, okay.
Tukiendanga hiyo ni usukani ni wako.
Okay, mi kile naweza sema fans, mimi Brenda si kumchapa. So kile anajaribu kutafuta ni venye anajaribu kujipendekeza kwenu na it's okay. Mimi vile mtanichukulia I'm okay. Juu mimi najua si kumguza, but sijui mbona andanganyane, mbona aseme nimemchapa, mbona niwekelee maneno. But nakubali yote kama nasema nimemchapa sijui. So sina mengi mimi ya kusema. So kama Brenda alisema nilimchapa, alete witness wenye waliona nikimchapa, mi am okay. Yeah. So mi nawashukuru. Nashukuru everyone. Yeah.
You said that you thank to everyone.
Yeah.
Mike, kuna kitu nataka nikuulize na iishe tu siri yangu na wewe hapa. Iishe tu mimi na mafans. Mike, nimepokea simu mingi sana za wanadada. Wananipigia simu, wengine wana comment hapa live chat, wanasema wanataka sana ukuwe na wao. Kwa sababu wanasema usijilazimishe kuwa kwa ndoa isiyo sahihi. Na wewe mwenyewe venye mambo yameenda, sioni maybe venye mtamalizana na kina Brenda. Na hao wanadada wanasema hapa they wangependa sana kuwa na wewe.
Unajua
Ni nini unaweza waambia?
hiyo swali ni ngumu.
Waambie tu waridhike.
Hata wakisema wanataka kuwa na mimi, huwezi chukua wote wakuwe wako. So itakuja ujipate tu uko na mmoja.
Unachukua mmoja.
Juu katika life utakuja kuishi na mtu mmoja tu. So mi naweza sema kama nyota yao ni kuwa na mimi, mwenye atafanikiwa, it's okay.
Huenda sina nyota mapenzi sitaimba kile.
Juu huwezi, unajua huwezi fuata ati juu watu Unajua kuna ule mtu anaweza kupenda juu ya kukuona kwa kamera.
Kwa kamera mwingine maybe ameona Mike, she's a good guy, lakini hajui kindani.
Ajui ndani venye niko. So kuchukuana na mtu lazima mjuane, ujue mtu tabia zake. So huwezi chukua mtu juu
Sababu umemwona kwa appearance.
yeah, ama umemhurumia ama yeah.
Ama ati umemhurumia sana, unajua Okay, Mike, tuachane na hiyo.
Yes.
Hiyo ni ya mafans. Tu pia lazima wajibambe, lazima wa comment na lazima waongee cause there are people that wenye wanatusaidia.
Yes.
Hata ukisoma comments kuna wenye wanakusaidia. Si ni ukweli?
Yes.
Pale kwa comments kuna wenye wanakusaidia.
Yeah, and I appreciate.
Another question if I may ask. Hii mambo wewe kusema tu kweli Mike, since uende London, ujai saidia mtoto wako?
Singeweza kumsaidia maana sikukuwa na network ya singeweza kuaccess Brenda. Juu nilikwambia ni block.
Kwani ungeweza kuomba namba kwa watu waliokuwa karibu?
Sasa utaomba namba aje kama mtu yeye amekublock? Si nikikublock ni kuonyeshana sitaki maneno yako. Yeah, na venye umeni block mimi nikiwa huko mimi naona maybe ume move on.
Move on.
Yeah. Na sasa mimi hata sikukuwa nafikiria Brenda bado ameniweka katika life yake. Juu mimi ni 2 years kama mmeachana na mtu ungefikiria mko pamoja na hatuongei.
Maybe mko pamoja. Lakini before ukitoka shule mmeaishi na Brenda like 1 to 2 or 3 months, ndio?
Yeah, nikiwa na Kenya tulikuwa tunaishi na Brenda hivi.
Mliishi na yeye. Before sasa you travel.
Tunaweza sema ni si kuona vile ni kama come to stay hivyo. Siwezi sema Brenda ni mbaya, but 2 years singekuwa ni Brenda akiwa on my mind.
Hey, hii ndo maneno venye iko. So saa hizi wazo gani uko nalo kati ya wewe na Brenda?
Unajua tu
Tunaongea hivi before akuja my people, tunangoja Brenda.
sasa sijui juu because kama amekuja akaniwekelea vitu kama hizo, sijui mpango wake ni gani, eh? Juu pale alikuja akajifanya ananipenda nini nini, mbona sasa akaleta issue hii kesi ikafika mpaka kwa uncle yake, yeah, ambapo
Ikafika mpaka kwa angoli yake. Anasema ulimpiga before enda ambia angoli yake wewe ulirarua yeye.
pigia nini,
Anasema ati wewe ulimpiga ukamwambia anakuharibia jina. Wewe unataka kutafuta bibi mwingine na yeye anakuharibia jina sababu hautaki apate bibi mwingine.
Kwani nataka kutafuta mtu bibi hizo dakika nimekuja, okay, aniharibie jina because kama ningekuwa mtu wa kuoa, si hata London kuna wanawake, eh? Si ningetafuta mtu na nioe.
So wewe na ni wewe huko.
So si ati mi nilimchapa tu aseme chenye ananitafuta
Asikuharibie tu jina.
because si unaona ya kwanza alienda akanikona, si ndio?
Yeah.
Mimi si kuongea chochote about
By the you have been good, huja react on that.
si nimepoteza pesa mob, nimepoteza wakati wangu na sijachukua hatua yoyote because hii kitu ni
Haujachukua hatua yoyote. Naomba ushike ukiongea sababu ya sauti, nasikia sauti watu wana complain sauti iko mbali.
family matter.
So ukijisikia karibu hivyo sauti inafika vizuri.
Because this is a family matter. Mimi singeenda polisi ambapo ilikuwa hata inafaa kuwa police case.
Inafaa ikuwe police case.
Juu kama hao wengine mimi siwajui na ndio walinitapeli,
Na wewe hujaamua ende kwa police case.
na mimi sijaamua iwe police case na sijashughulika, unaona? So na mimi siwaitishi hata hizo pesa
Ongea tu. Ziko kwa mikono ya familia.
ziko kwa mikono ya familia, so mimi siwa blame, sijui hata ni nini wanaendelea kunitafuta, sijui ni nini wanaendelea kunichimba, sijui ni nini wanachimba kwangu by the way, because Brenda tulikuwa tupatane tuongee venye tulikuwa tumepatana wapi, the day we meet, tulikuwa tuongee na yeye. Sijui mimi nilikuwa nimekwambia tukipatana tutafanya venye tutafanya, tujue kama tutarudiana na Brenda ama tutarudiana, si ndio?
Mtafanya venye mtafanya ama mtarudiana.
Sasa venye Brenda alinipigia, mimi nilidhani anapanga mpango turudia ama tuongee kama
Mrudiane. Lakini sasa yeye alikuja kivipi ndo mjipate mmekosana? Hapo ndo pia mimi sijaelewa. Unajua watu hawawezi anza kugombana tu, maybe kulikuwa na How about?
tulikuja. Yeah. Okay, alikuja akatupata tukiwa na my friends, tukiwa tu wenye tulikuwa tunasoma na wao huku, tulikuwa tunakaa na wao huku, tulikuwa tu tuko starehe zetu tu, akatupata. Alipotupata akatusalimia, lakini alikuwa ile ni muwasha ama ni mkusema
Muwasho ilikuwa inamuwasha, mavita zilikuwa zinamuwasha.
yeah, unapata kuna ile kuongea mbaya na tuko mbele ya watu, anaongea vibaya mpaka marafiki zangu unapata Ni kama hata wanataka kunizuia.
Oh, aliongea vibaya.
Juu kuna rafiki hata mmoja alikuwa anataka kuchapa Brenda.
Ukamwambia usijaribu.
Nikamwambia because
Sijui maybe ulimwambia, mimi nakuongelelea, sijui kama ulimwambia usijaribu ama ulimwambia piga yeye. Sababu sasa Brenda amekuja ameumia magoti.
okay,
Directors uliona? Alafu nika dramatic. Kalianza kusema ai, Mike alinipiga. Na sisi hatuoni machozi. Yaani kalikuwa kanaongea ni kama sasa kamekuwa kama emotion sasa.
Unajua Kenya kuna watu pretend sana.
Lakini Mike, hata pia wewe si tunasengenya Brenda bwana. Brenda anasema hata wewe huu kukua una provide hata zile mtu alikuwa anafunga mtoto mpaka kwa badala ya Pampers anararua t-shirt zake anafunga mtoto.
Okay, simsengenye. Sasa makosa ni yangu ama ni yake? Juu
Unajua mimi kitu kinanishangaza, mbona wewe hukutafuta Brenda wakati huko huko majuu? Si unasema alikuwa mbona hukumtafuta?
wewe unaweza tafuta aje mtu amekublock kila mahali, WhatsApp ameniblock. Sasa mtu akikublock, mbona ujipendekeze kwake? Si ni kuonyeshana yeye maisha
Ametaka kujaribu kutafuta maisha yake.
Yeah. Sasa huwezi jipendekeza kwa mtu ama ujilazimishe ati
Ndo sasa tuonekane we ni mzuri.
sasa mimi nitashinda nikijipea pressure huku, ninapiga simu nimeblokiwa. Nikipiga hii, yeah, namba zingine amebadilisha anatumia ingine.
Umeblokiwa. Sawa, we don't judge. Wanasemanga we listen but we don't judge, but we have to see in reality.
Juu kama Brenda angetaka kusaidizi, anajua kwetu.
Angekuja.
Hata kama si yuko
Anasema yeye angekuja sababu hakuwa anataka kukuharibia kazi. Juu angekuharibia kazi atungepelekwa mbio na angle yake.
kwetu, sisemi kwao.
Sasa unaona.
Kwetu angekuja, si niko na wazazi, angekuja kwetu aseme Mike, ongeeni na Mike alee mtoto wake.
Okwenu.
Yeah, kwetu.
Oh.
Juu mama yangu si alikuwa anani access.
Sasa angekuja, lakini mbona wewe na wewe Mike hukujaribu kutuma one of your parents pia aenda atafute Brenda?
Mama hata
Unajua pia ina rely kwako. Wewe unasema angeenda atafute wazazi wako.
ila mimi singetuma my mom ni sababu Brenda nilikwambia nikienda London hatukukuwa katika mahusiano mazuri.
Mahusiano mazuri. Yeah.
Secondly, kama mtu amekunyamazia pia wewe unanyamaza.
Oh, ni ukweli.
Eh? Juu sasa siwezi ambia mamu nisumbuange mamu huko, ako na mambo zake za kufanya, nishinde nikimsumbua, oh, enda kwa kina Brenda, oh. Eh? Juu wao kama wangekuwa wanaona mtoto anawafinyilia, wangeleta mtoto kwao.
Angeleta mtoto kwako.
Eh, juu mtoto finally ako na kwao. Eh, mbona afunge mtoto t-shirt ama nini? Angekuja hata amwachie mama yangu hapo.
Sawa sawa, mi sita judge ama sitaongea mambo mengi sababu we listen but we don't judge. But sometimes we can judge, then we judge with the wrong decisions. So tunaacha hii mambo yenyewe ijipeleke venye inajipeleka, si ndio? Tunaacha yajipeleke venye yanajipeleka. Hatutaki tuseme maybe tumeegemea upande wowote.
Lakini si vizuri kuwekelea mtu. Heri tu uwe mtu lili, unaambia mtu nataka hivi.
Unataka hivi na unataka hivi.
Kama ni mtoto anataka nimsaidie na hataki turudiane,
Aseme.
fanye DNA, nijue mtoto ni wangu, tusaidie mtoto kisheria.
Ujue? Kisheria.
Yeah.
That is from Mike to Brenda. Another, sasa saizi tuseme Ango akuje na aseme liwe liwalo. Wewe utafikiriwa liwe liwalo, tuseme Ango akuje aseme hiyo kazi bado unafanya ile kazi yenye alikuconnectia.
Yeah.
Yes.
Bado nafanya hiyo.
So tuseme akuje aseme hiyo kazi ishie pale ama ikue aje, wewe utakuwa umeaffectiwa mahali popote ama utakuwa tu sawa?
Hapana, utakuwa nimeaffectiwa kiasi, but unajua unakubali kila kitu hufanyika katika maisha ya mtu ikiwa na sababu.
Everything happens with a reason, yeah.
So mi nakubali tu venye.
Mambo yatakuwa.
Yeah.
Okay, so whichever time my people you are watching who have been waiting for Brenda, na tuone mambo itakuwa namna gani, sababu Brenda amesema I think I don't know but
Lakini mimi sijui sababu ya aseme amepigwa ni gani. Juu sijui mbona ikuwe ati aseme amepigwa.
Wewe jua kama wewe ulimpiga.
Hata wakati tulipatana mbona sikumpiga? Juu mimi sikukuwa na beef na yeye. Beef yangu ilikuwa kwa ule sister yake ule mdogo.
Ule nani Yvonne?
Ule mfupi.
Ile Yvonne. Na mbona unachukia Yvonne?
Anaitwa
Huyu jamaa anachukia Yvonne vibaya sana.
huyo ndio nilikuwa beef na yeye.
Sasa wacha sisi tuone Mike, tuone itakuwaje, kwa sababu sisi wote ni binadamu and we don't judge. Ni ukweli?
Hata mimi unajua sasa hata imenichokesha because nimeonekana ukijaribu kutafuta venye hii kesi mtasolve,
Hata I think ndio huyo, si ndio? Huyu.
jaribu venye mnasolve inaendelea kuwa mbaya zaidi, so hadi wewe unashindwa ni aje.
I think anafikiria. Kuja ndio ule.
Sasa tena anaanza kutoa viatu.
Naniita kwa haraka kwa kiatu yangu imeharibika.
Kiatu imeharibika?
Eh, si ninyi mnaniita kwa haraka.
Imeharibikia wapi?
Sasa imetokana hapa nikiharakisha kukuja.
Imetoka ni hapa?
Eh, hapa.
Ama umetoka naye kwa nyumba hivyo?
Hapana, imetokana nikikuja nikiharakisha.
Brenda.
Venye mnashinda
Sasa haifanyi kazi tena.
Sasa si imetokana huku chini, mtanitengenezea na nini mnaniita kwa haraka?
Sasa mtu ako na botiki ya viatu.
Nini na wewe ndio unaniita hapa kwa haraka venye umenisumbua na
Mtu anauza viatu na
Hii umetoa kwa potiki yako?
kwani hiyo botiki inauza viatu fake?
hapana. Hapana, nikikuja nikiharakisha hapa mnafanya kiatu yangu itokane.
Sawa basi, karibu. Okay, karibu basi, ongelesha bwana wako. Shika basi.
Sasa unanicheka na ni wewe unafanya kiatu yangu iharibike nikikuja.